Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametoa tamko la kusisitiza matumizi sahihi ya barakoa kwa kila abiria wote wanaopanda kwenye vyombo vya usafiri, huku akiwataka wamiliki wa vyombo hivyo kuelekeza madereva na makondakta kuepuka kubeba abiria asiyevaa barakoa. RC Makalla ametoa msisitizo huo wakati wa kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kilichoketi kupitia tathmini ya utekelezaji wa mwongozo ukitolewa na Wizara ya Afya juu ya kujikinga na korona na kuendelea kusisitiza suala la level city.
Narudia tena, sasa sio hiari kwa mtu anayeingia kwenye gari, kwenye kivuko, kwenye mwendokasi kuvaa barakoa, sio hiari tena, ni moja ya sharti. Nimefanya survey, unaenda kwenye kivuko feri, mtu anaingia na barakoa kwa sababu tu kuna usimamizi. Akifika ndani anaivua, na anapotaka kutoka anaivaa. Unapovaa barakoa unajikinga wewe na unamkinga na mwenzako, kama ambavyo wenzangu wote hapa wamevaa barakoa. Niwatake wasimamizi, iwe feri, iwe wamiliki, iwe makonda, watu wote wanaohusika na vyombo vya usafiri kuhakikisha kwamba kuna level city, kuna maji ya kunawia, kuna mtu anaingia na kukaa kwenye siti akiwa na barakoa. Lakini ipo busara kwa wanafunzi ili wasiendelee kunyanyasika. Basi katika gari moja ukiwapata angalau watano lakini wamevaa barakoa, hata ukiwaambia wasimame na bado wakaa katika mita moja moja, bado watakuwa salama. Na niwaombe wananchi, huvai barakoa au unawi kumridhisha mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mamlaka husika inayosimamia jambo hili, ni kwa usalama wako. Hali katika mikoa mingine na nchi jirani sio nzuri. Serikali inapotoa miongozo hii ina nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba inawalinda raia wake. Jambo la pili, kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, na ikiwa ya lazima, upo utaratibu wake wa ulazima huo, kwamba tunataka kukutana, huo ulazima huo una taratibu zake, na serikali tumekuwa mstari wa mbele. Hata ziara ya waziri mkuu iliyokuwa imepangwa imeahirishwa. Mikusanyiko yoyote isiyokuwa na ulazima haitakiwi, na kama itatokea kuna utaratibu wake ya kuonyesha huo ulazima.